Rejea tena kwa mara nyingine mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutazama BARAGUMU Live kutoka hapa runinga yako ya Channel 10 kilicho bora, kama ambavyo tulikuahidi hapo awali kwamba studio tutakuwa na SSP Mbunja Matibu ambaye ni mkuu wa dawati la elimu kutoka Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani. Kwa dakika chache hapa tutapata ujumbe na elimu, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangazia amani, utulivu na usalama barabarani hasa kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani, afande amekwisha wasili hapa kwa lengo la kutoa elimu na dawati alilotoka yeye ndo maalum kwenye kutoa elimu ya kuhusu masuala ya usalama barabarani. Nikukaribisha sana afande, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio, habari ya huko kikosi cha usalama barabarani?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri na majukumu yanakwenda vizuri.
Ndio. Ndio, shukrani sana. Na sisi kama raia tunakumbuka kutii sheria bila shuruti, wala hatupendi kushurutishwa.
Sahihi kabisa.
Kama madereva tunatimiza wajibu wetu, hata abiria tutimize kutii sheria bila shuruti.
Wa kutii sheria bila shuruti.
Sawa.
Sahihi kabisa.
Tunataka tuzungumzie amani, utulivu na usalama barabarani hasa kuelekea uchaguzi mkuu. Nafahamu kama Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mmekuwa mkiendelea na elimu, lakini mara hii mmeongeza nguvu kipindi hiki cha uchaguzi. Na nini ambacho kimewasukuma hasa kuongeza nguvu kubwa kutoa elimu kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Sisi Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani, kama ilivyo ada, majukumu yetu ni kutoa elimu ya usalama barabarani, kuhakikisha kwamba watumiaji wa vyombo vya moto wanaitumia barabara kwa usahihi na kwa usalama.
Ndio. Ndio.
Lakini katika kipindi hiki tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo swala la amani, utulivu na usalama kwa kweli ni muhimu na ni jukumu letu sote.
Ndio.
Ikiwa kama mimi afisa wa polisi nina jukumu la kuhakikisha kwamba barabarani watu wako salama, lakini na maeneo mengine watu wamebakia salama. Lakini hata jamii na madereva pia wana wajibu nao pia wa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri barabarani na maeneo mengine katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu na hata baada ya uchaguzi.
Ndio.
Madereva waende vizuri barabarani, wasifanye zile obstruction, kuziba ziba barabara, wasinywe pombe, kutumia ulevi ambapo pia ni kinyume cha sheria za usalama barabarani, lakini pia wasiende mwendo wa kasi.
Ndio.
Kwa sababu amani inapokuwepo ina maana kila kitu kitaenda vizuri.
Ndio.
Shughuli za kiuchumi zitakwenda vizuri, na kama mtu anataka kwenda kanisani au msikitini kwenda kuabudu atakwenda taabudu. Watoto wetu watakwenda mashuleni vizuri, kwa sababu watoto wetu wana ndoto za kufikia mahala fulani, watakuwa mainjinia, watakuwa madokta, wengine watakuwa walimu, wengine watakuwa maafande kama mimi.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo amani ikiwa salama katika maeneo yote, basi haya malengo yetu yatafikiwa kwa kadri vile ambavyo tunahitaji kufikia.
Sawa sawa.
Yes.
Ndio. Na hapa pia tuangazie hata kipindi wakati matokeo yanatangazwa pia, kwa sababu wote ule ni uchaguzi.
Yeah.
Kuna wengine wamekuwa na tamaduni za kusherehekea mpaka barabarani.
Sawa kabisa. Yes. Sawa sawa kabisa.
Hili kama jeshi la polisi mmezungumzia vipi? Na utakuta pia hasa ndugu zangu wa bodaboda, si maafisa usafirishaji, huwa tunakuwa na ile vibe ambalo limepitiza, nitumie lugha hii, huenda mkawa mnaelewa. Hili jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mnalizungumziaje?
Sisi tunazungumzia wimbo ule ule wa kutii sheria za usalama barabarani bila shuruti.
Ndio.
Huko barabarani tuende vizuri ili watu wote watumie barabara, kwa sababu barabara sio ya mtu mmoja. Barabara ni ya watu wote.
Ndio.
Watembea kwa miguu wako pale, madereva wa pikipiki, madereva wa mabasi na kadhalika. Kwa hiyo barabara iende vizuri, watu wasiende kwa mihemko. Na wewe kama sehemu ya jamii, mtu kama unaona kuna jambo lolote ambalo linaelekea kuharibu amani yetu, una wajibu pia wa kukemea kwamba jamani, hatuendi vizuri. Usisubiri tu mpaka mwananchi naye ana wajibu wa kukemea au ana wajibu wa kuacha kufuata labda ile mihemko barabarani au kwenye kufuata makundi.
Huyo ni mwananchi huyo. Ndio.
Si tu lazima askari polisi awe pale, lakini tukishirikiana wote, na ndio maana nilianza kusema kwamba amani, utulivu na usalama ni jukumu letu sote. Yaani maana yake ni mimi afisa wa polisi, lakini na hata jamii kwa ujumla, wote tuna haki ya kuhakikisha kwamba amani yetu inakuwa inaendelea vizuri maeneo yote, barabarani ili watu wapite vizuri, hata maeneo mengine ya majumbani huko kusiwe na vurugu vurugu za hapa na pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wote tuna wajibu mmoja wa kusimamia kwamba Usalama na amani viko pale, mambo yanakwenda vizuri kama kawaida, ili shughuli za kiuchumi nazo ziweze kuendelea vizuri.
Ndio. Umeongea vizuri kwamba hata raia anapoona kwamba kuna vitendo ambavyo sio vizuri vya uvunjifu wa sheria vinavyojitokeza kwamba vinaweza barabarani mara popote pale.
Yes.
Unajua Watanzania binadamu kuna wale ambao tutaelewa, kuna wengine tunaelewa mpaka tuzione kwanza jeshi nguo gwanda kwanza ndio tunaelewa haraka haraka. Ila kuna wengine mtu mwingine hata akituambia mwingine tunaelewa. Anapoona kuna vitendo kama hivi anapaswa kuchukua hatua gani?
Kama anaona kuna namna fulani ya uvunjaji wa sheria, basi yeye anaweza akaripoti kama kuna afisa wa polisi yuko karibu akatoa taarifa, lakini hata kwa kituo cha polisi kilicho karibu anaweza akatoa taarifa, lakini kwa kuwaambia tu pengine akatoa sauti yake, akapaza sauti.
Ndio. Mm.
Inawezekana kabisa kwa namna ya kupaza sauti wale watu wakafanyaje, wakamuelewa na lile jambo likatulia na amani ikatawala katika eneo hilo husika.
Mm. Ndio.
Na si lazima tu awepo askari polisi ndio afanye labda kusimamia sheria. Sisi wote kwa pamoja tushikamane kwa umoja wetu ili kila kitu kiende sawa sawa.
Mm. Mm. Sasa na hata pia kwa wagombea unatoa wito gani? Kwa sababu wao pia wamekuwa na wafuasi wao ambao wanawasikiliza mara nyingine na wanawafuata yale ambayo wanayazungumza. Unatoa wito gani?
Kwa wagombea ni kufuata tu taratibu na sheria inavyotaka.
Ndio.
Sisi sote tunatakiwa kufuata sheria na taratibu.
Mm.
Usiende kinyume ambavyo sheria inafanyaje, inakuhitaji.
Ndio.
Unatakiwa kufanya hivi, fanya vile vile kwa mujibu wa sheria, sio tofauti.
Ndio. Sawa sawa.
Kusimamia sheria wote vizuri inavyotuhitaji tufanye, basi nadhani hakuna tena kusema kwamba labda kutakuwa na namna yoyote ya fujo fujo wala nini.
Sawa sawa. Ndio. Tunapoelekea kuhitimisha, afande nisaidie, tunaelekea mwisho wa mwaka. Na mimi sitaki kusema umekuwa ni utamaduni, hapana, sio utamaduni, lakini tumekuwa kukiripotiwa matukio ya mara kwa mara labda kama ajali hivi kutokea. Nini wito wako kwa watumiaji wa barabara hapa nchini Tanzania? Lakini pia ni kwa namna gani jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kimeweka malengo kuhakikisha kwamba kinatokomeza ajali ambazo zinaweza kuepukika? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wetu sisi Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tumejipanga vizuri katika kuzihakikisha kwamba hizi ajali hazitokei barabarani mara kwa mara.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Mkakati wa kutoa elimu kama hivi, tunafika kwenye vyombo vya habari kutoa elimu, lakini pia tunawafikia vijiwe vya bodaboda pia kuwapa elimu, lakini pia wao madereva wanatakiwa wasiende mwendo wa kasi.
Mm. Ndiyo.
Mara nyingi sana chanzo kikubwa cha ajali nyingi imekuwa ni mwendo wa kasi.
Mm.
Wasiwe na ule uharaka wa kuwahi.
Ndiyo.
Maana wakati mwingine mwisho wa mwaka sema labda niwahi kwa sababu nawahi labda kwenye sikukuu, kwenye nini, mwisho wa mwaka.
Ndiyo.
Lakini kumbuka kwamba labda utakuwa umebeba abiria.
Mm.
Kwa hiyo fanya subira, fata sheria, vibao na alama barabarani vinaongea, hapa punguza mwendo, nenda spidi 50 kilomita kwa saa, usizidishe mwendo wako.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Nafikiri kama utafata taratibu zote na vibao viko mle, sio rahisi wewe kupata ajali.
Mm. Mm.
Na hata kama utapata ajali, itatokea labda changamoto barabarani, kama unafata sheria vizuri kama vile ilivyo na vibao na alama vilivyopo, wewe utaweza kuepuka hiyo ajali, kwa sababu mwendo wako unakuwa ni mwendo wa kistaarabu.
Ndiyo. Mm. Mm. Sawa sawa. Ndiyo.
Kwa hiyo utaweza kuwafikisha wale salama kabisa. Kumbuka kipindi hicho cha mwisho wa mwaka unasafirisha hata wanafunzi ambao sasa wamefunga shule wanaenda kusalimia familia zao.
Mm. Ndiyo.
Na ndio kama nilivyosema wana malengo yao ya baadaye. Kwa hiyo wewe kama dereva wa chombo cha moto, mfano wa basi la abiria, jua kabisa nimebeba dhamana kubwa sana hapa.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo wewe uende mwendo wako tu wa wastani.
Ndiyo.
Wapo madereva ambao wanaenda vizuri kabisa, lakini kuna madereva wengine ambao wanaenda kwa mihemko. Lakini pia tusitumie vilevi.
Ndiyo.
Wakati mwingine dereva anakuwa amekesha labda kwenye maeneo ambayo anatumia vileo, asubuhi anaamka anaingia kwenye basi.
Mm. Ndiyo.
Na sheria ya usalama barabarani imekataza kwa dereva mtumiaji wa chombo cha moto kuendesha gari akiwa ametumia pombe.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini?
Shukrani sana.
Kwa sababu yeye anakuwa hana maamuzi sahihi barabarani.
Ndiyo. Sawa sawa.
Lakini kwenye maeneo, kwa mfano maeneo ya miinuko, ambayo maeneo ya changamoto, maeneo ya miinuko, maeneo ya madaraja, overtake za ovyo ovyo.
Mm.
Maana utakuta maeneo mengine dereva haruhusu ku overtake, lakini yeye mfano kwenye daraja mara nyingi sana maeneo huwa ni membamba.
Mm. Sawa sawa.
Hata kupishana magari mawili ni shida.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa pale dereva yeye anakwenda mwendo wa kasi na hachukui tahadhari yoyote.
Sawa sawa. Ndio.
Hiyo ni hatari sana.
Sawa sawa.
Kama tutakuwa tumeenda vizuri kwa ustaarabu, ajali hizo zitapungua kabisa. Ni madereva tu wa vyombo vya moto kuwa makini, umakini wa hali ya juu na uangalifu barabarani.
Ndio. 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 Shukrani.
Hatutakuwa na tatizo la ajali.
Nikushukuru sana, asante kwa kuja, na nishukuru sana kikosi cha usalama barabarani kwa kuja hata kwa dakika chache hizi kuweza kutoa elimu, hasa kuzungumzia amani, utulivu na usalama barabarani kuelekea uchaguzi mkuu.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Ni maneno machache, lakini tunapaswa kukumbushana mara kwa mara, kwa sababu tunatamani kuona kila mtu anaishi na ni haki ya kila Mtanzania kuweza kuishi.
Sahihi. Kuishi ni haki ya kila mtu.
Na ndio maana ziko mamlaka husika. Unapokosea zinasema hapa umekosea, inabidi uende hivi. Asante sana kwa kuja, nikushukuru sana sana SSP Mbunja Matibu ambaye ni mkuu wa dawati la elimu kutoka Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani hapa nchini Tanzania. Lakini pia nifikishie salamu kwa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani.
Asante. Nashukuru ndugu mtangazaji.
Tumeona kazi kubwa ambayo anaifanya na elimu, amewekeza zaidi kwenye elimu, muhimu sana ya.
Asante. Elimu inazidi kuendelea. Sahihi kabisa.
Shukrani sana.
Tunashukuru.
Ndio.